Chris for cheating, for sending nudes, then she should be accused of sending nudes to me. She had been calling me on live video. Then I come here then. She was cheating again. What do you call cheating? Cheated on MC Chris when I was there and there was a yes. Even I will tell MC Chris video that nilikukataza uangalie kwa simu yangu kwa archives ilikuwa ya dem ya. Sasa ina sasa ndio waje kutetea.
So
Waje nikutetea ila iteni ya Min Wuoi alikuwa anaamuka ananipigia simu ananiambia, "Peter Kioi, this is for your beer," and then ananiadia so mimi
So hii period Chris na wamekuwa pamoja, at the same time alikuwa na kuvideo call anakuangushia bidhaa.
Hiyo ni ye kwanza hata akilewa enjoy free show anafanya vituko, ni kama hata anataka kupata jua kaba kwa simu. I swear before God, tell her to come here. I cannot lie before. I cannot tell her to come. Hakuna shida, ni ukweli.
Lakini Pira, I'm concerned over this. Na wewe alikuwa anakufanyia hivi at the same time ukiwa na Kate.
Nikwambie, nyamaza tu, nyamaza tu, nyamaza nikwambie, there are things you not ever stop. Ukiblock Woi, hata Kate alikuwa anaona hizi vitu. Ukiblock Min Wuoi, anakudo anakuambia block hii tena. Kumbwa.
Anakuja na okay. Anakuja na pseudo kwa video call.
Anakuja na ingine.
Kwa video call.
Not video call kwa TikTok. Yes, ni block tu juzi because nilishaona huyu naye kishosho.
Why? Kirubi ni wengi. Nikamwambia tena, si ambavyo unaenda TikTok watu your body na kila kitu na yangu ndio inatokea hapo mimi Kirubi. Akaniambia nyinyi mko, you people, you're not civilized. Sexuality is my thing. I don't have any issue with that. But personally, I was not comfortable. Hata kama ningetaka kwenda na ni fall in, I was not comfortable with that. I am not comfortable with anybody anajitanisha na mimi, anakuja. Wenye wanasema you could have told her direct, niko na screenshots kila kitu, na nikimwambia hivyo nitusi mimi, anaongea vitu hakuna. Let me go to the charts. Wait a minute.
Okay.
Wait.
We are waiting. Guys, tap your screen. Si mnitumia hata money gun magasia kwanza acha niweke subscribers so ndio wanaweza comment. Mko tu hapa mmekaa nde. Mnitumie money gun ama niweke nini? Ya chat. Follow the host, follow the host. Acha nipandishe who is here. Hey, Tony Style, sidinade. Usitushautie. Mumekaa tu hapa, hamtaki kutuma hatimia, hamtaki kutuma Snow White, another one, another one, another one. Atiweka. Niweke subscribers only ndio wa comment. Semeni ngwe. Semeni ngwe. Semeni ngwe.
Thank you so much, Snow White. Yeah, guys, we just want to finish this thing once and for all. Acha tusikie opinion ya watu wawili watatu tukingoja Chris.
Hi host,
Hai, mambo.
Umeweza?
Hebu nitumie money kwanza wewe ama ni kudrop.
No, nakutumia M-Pesa. Bado ni nani?
Ah, kama kuna mtu sitaki hata pesa yake ni wewe, by the way. To hell with that.
Natakaga
Kana pesa.
Washington.
Kana hiyo pesa yako.
Kwani change?
Sitaki, sitaki.
Are we to Washington?
Sitaki, sitaki.
I'm gonna send
Kama
Okay, before this, huh? Before we dilute this now, there's something that I said, huh?
Yeah.
And this is where I keep talking about people just talking, but there's no solid evidence. Now, remember, Min Wuoi mentioned in February this year, Chris was with Nancy, right? We've got evidence of Nancy request in June that they meet, right? Now, Min Wuoi dated with Chris sometimes last year, December, through to sometimes this year around March. Okay? So if you look at it, already there is a lie that probably Min Wuoi didn't know of, but it's a lie which out there, and it's there. Met.
I think that is very clear. That is well explained.
And the relationship began in 2020 when they were virtually engaged, interacting virtually.
Okay, Auka. Kidogo tu. Auka.
Nimepata.
Some hiyo message.
This is where we need to be picking this. Chris, kidogo tu bro. We need to be picking this point so that at least nakuja kuzungumza, we have evidence of what we've talked about. Min Wuoi mentioned clearly that you and Nancy were together in February, which is a lie, contrary to what you told us. Evidence that you produced. She texted you at AM, around 12:49 a.m. Kenyan time. She was in Kenya in June. That you and she that you meet June, not February. Let's learn these small, small points, because these are what people keep distorting out. Watu wanaongelea vitu zenye haziko, and ultimately you get, yeah, it was not this way. So have lied to Min Wuoi, and Min Wuoi never
Auka.
Haya.
knew the truth.
Auka.
Yes.
Endelee.
Auka, nataka usome hiyo message mtu alinitumia. Anaitwa
Guys, this is the message Wuoi sent to Chris Kirubi. You guys can see it. Then I'll also read it. Chris amemsave sioni. Fucking sex offend. Oh shit. Kiss his ass all you want, and soon he will be fucking your mom and wife. Just to enable him to sexually harass me, keep up the hypocrisy. Samuel, I am not Frida, Beatrice, Jenny, or Sarah. I am not any of those sluts you sexualize and give what? Give ga order. I am not those you and your ring of useless friends fuck and dingy club at dingy club toilets, then pay $38 and threaten not to speak up. I am not that girl, and since I talk, no man has touched me. I am not a loser. Can't those stinky, desperate women y'all used to your dicks in. In person hard to get. Just because I gave you leeway, don't think quick lay. Maybe you should marry that pervert son of a bitch you are sucking to thumb for.
How do you feel breaking bread with someone who does that? Yes. My PhD in psychology tells me you are afraid will spill more beans about you and who you can't delete. That is it. Sikia. Hey, kizungu. Wajaluo na kizungu.
Hapa kuna shida, but for now we will choose not to talk. But kuna shida. I still think in all this, let's not go for people's source of income. I keep saying that.
Who is that? That is the message to Chris. The dates are not here. Times I can see there's a time. PhD in psychology. Yes, my PhD in psychology. Chris. Hey. Ati break it down, slow learners kama sisi.
Auka.
Yes.
Then I can defend my friend Chris when it comes to cheating. If Min Wuoi was accusing and is accusing Chris for cheating, for sending nudes, then she should be accused of sending nudes to me. She had been calling me on live video. Then I come here then. She was cheating again. What do you call cheating? Cheated on MC Chris when I was there and there was a yes. Even I will tell MC Chris video that nilikukataza uangalie kwa simu yangu kwa archives ilikuwa ya dem ya. Sasa ndio waje kutetea.
So
Waje kutetea ila iteni ya Min Wuoi alikuwa anaamuka ananipigia simu ananiambia, "Peter Kioi, this is for your beer," and then ananiadia so mimi
So hii period Chris na amekuwa pamoja, at the same time alikuwa na kuvideo call anakuangushia bidhaa.
Hiyo ni hiyo kwanza, hata akilewa enjoy free show anafanya vituko, ni kama hata anataka kupata jua kaba kwa simu. I swear before God, tell her to come here. I cannot lie before. I cannot tell her to come. Hakuna shida, ni ukweli.
Pira, I'm concerned over this. Na wewe alikuwa anakufanyia hivi at the same time ukiwa na Kate.
Nikwambie, nyamaza tu. Nyamaza tu, nyamaza nikwambie. There are things will not ever stop. Ukiblock Min Wuoi, hata Kate alikuwa anaona hizi vitu. Ukiblock Min Wuoi, anakuambia block hii tena. Umbwa.
Anakuja na okay. Anakuja na pseudo kwa video call.
Anakuja na ingine.
Kwa video call.
Not video call kwa TikTok. Yes, ni block tu juzi because nilishaona huyu naye kishosho amejibamba sana kwa inbox yangu. Si eti kwamba ni kitu nilikuwa nafanya nikicheat. She just does that. I swear.
Mtaniua. Virtual.
Hata wachane na vile ni vile watu ngoja mfunguki.
Watu wanajibamba virtually huku jameni.
Hata huyu MCX, MC Christian lazima ameangushiwa hizo vitu inbox. I swear. Mimi ni kama ako na allergy na namba ya wanaume. Akikuwa na namba yako ni hivyo.
Sasa you are also accusing Min Wuoi of cheating On Chris.
Achana na kucheat hata inbox. Si huyu mwanamke huonesha kinembe live TikTok. So, yake haitakuwa good news ama bad news. Yake guys, this, she always does that. Aoneshe matako. Kwani juzi wanaume wawili kwa kitanda moja, anaambia mmoja shika nipo, mwingine shika kinembe. Hata sasa justice for men, they have
Guys, said share the live na Chris. I think switch yake imeenda off ama where?
I still think in my when you part ways, just let it go. Do the other party do them. Yeah, that's my view. Otherwise, all these unnecessary. Just do you. Let the other party do.
Berry Blacks, there is something that is here and trend with your name.
Chris is back. Chris is back.
Who don't have a topic to discuss. They will discuss you as a content. You will know people who are irrelevant and who wants to be relevant to your name. So for me, I just still think that MC Chris for now be quiet, let this woman talk mpaka because the more you go back and forth, haitaishia mahali poa. You understand? We all make mistakes and let's move on. Unasikia? Sawa. I said before God, Min Wuoi has no topic. Hata unajua kutoka Facebook na kina wewe toka kwa hiyo story hata
Okay. So Chris, nimeona message.
Sawa, nasema hivi auka.
Nimeona hiyo message.
Niko na mingi sana, ukitaka nitakutumia.
Alikuwa anakutumia message kama hiyo.
Sasa hapo hiyo ni moja bro. Hata sijakutumia message, ametusi mama, ametusi watoto wangu, amekutusi wewe, ametusi B, ametusi ule jamaa anaitwa Odhis, ametusi kila mtu. Ongelesha shit. Mimi mwenyewe sijai mtu. Nikimwambia don't do this, anasema na mwambia why are you going against kwa kazi, ananiambia go and suck Steve Nice dick. Nitakutumia hizo vitu zote kama unataka bro. Akiniona taja ananiambia enda ukahave threesome na Hana Benta na mama yake. And go and enda ukalala na mama ya Hana Benta, enda ukalala sijui na nini. Yani ame kitu. Lakini mimi hata sijawahi mtusi. Sawa? Mimi niko na kila kitu ambayo naweza sijai muexpose. Why is she toxic about me? Na simtaki, I'm not interested on her. Yeye amekuwa na wanaume huko wawili na kila mtu sijamuuliza. Siasa, kwani what is being mature? Kama hakuna mtu anakutaka unasonga mbele, unaenda mahali ambapo unatakikana. Mimi mwenyewe simuulizi maswali, mbona mimi ananiuliza? Anashinda akisema I'm gay, I'm sijui what, I've advantage of girls, hana evidence.
But Chris, you know there's another point that you guys need to... Sorry, let me just interrupt Chris a bit. Chris, I'm sorry. Let me interrupt you a bit. Guys, this is the kind of things that we need to discuss on these streets. Min Wuoi and Chris Party, if you look at how things are unfolding, Chris doesn't talk about... But right now, she's talking about a contract that Chris is yet to sign. Why go for source on livelihood, yet he's not even talking about you? The guy is just there doing... Guys, how about we discuss some of these issues?
wacha ni Berry Blacks, Berry Black,
We need to discuss some of these because these are the real issues. And this job yake, yet
Berry
Mbona
Black,
Chris mwenyewe ametulia, hana hata maneno.
anaingililia kazi yangu? Iza.
Berry
Anaingililia kazi yangu, jiulize.
We need to look at some of these aspects of
Berry Black, Berry Black. Let me tell you something. The problem with the Min Wuoi is that ataki Chris move on, anataka waendelee na hiyo story because ana content. Alafu anataka kumharibia biashara zake ndiye amuoneshe the bigger person, like I can reach you, I can extend to this. The same she did to Steve Nice is what she's doing to Chris.
And that's the worst part. But the good thing is it media. So if Chris wants a very good evidence, download live yangu utumie mwenye alikuwa sign contract for someone to, kuna watu wako so much obsessed and obsession na anataka kuleta upinganizi kati ya Chris na watu wengine. Then she's painting Chris black such that everybody will see that bad person. You understand? But we don't need
Au swali. Auka nikuulize swali, yeye hauko Kenya lakini amejua Bonfire. So amejuaje amejuaje ya kwamba
And that's why, Chris, you need to turn this lemon into a lemon. Get you got malice against you.
So amejuaje ya kwamba na brand ambassador ya Bonfire or any other company na kwa USA?
This is wrong.
Just my friends.
Your friend.
But it's okay. I don't have any issue. Don't stop that. My clients are not stupid. Na ninataka kusema hivi, hata clients wenye wataona hiyo video sana watajua jamaa ako sawa. Hata wenye wameexpose hiyo video yangu, my stupid. But one thing I should say ya kwamba mimi I have never exposed woman. She kept on talking about me. Everybody on TikTok, unless you have a with me, utajua ya kwamba mimi sijai mahali na sijai mtusi mahali na sijai ongea kuhusu yake. Sijawahi.
But Chris, at the same time, probably itaingia kwako kwa jikoni yako. Hebu nikuulize, nani within probably is just hapo hapo kwako is aware of this, who might be passing information to Min Wuoi? Ni nani huyo?
I talk about that because I know who's that, and that is not the interest of matter. The interest of matter, Barry, I was just here with everybody who is watching here with Auka ya kwa mimi huyo mwanamke niache, mimi simtaki, sina interest na yeye, asonge songa venye amesonga na mimi nisonge nikisonga. Taka sikumtaka with my own reason. Nani hajaipenda mtu na akakataliwa? Nani hapa hajai invest kwa mtu na huyo mtu akamwambia sikutaki? Hata mimi nishaipenda na mtu nikakataliwa. Mimi sina shughuli na mtu. Maturity, you move on. I am not even fearing anything to do with contracts and clients because my clients are good. They don't have any.
But Chris, that you should be with your friends. Be very careful. That's all I can tell you for now. Careful.
So
Black haezi sikia, huyo asikia. Namwambianga even your closest friend, don't ever tell them about your next. Lakini juu ni kichwa tu malenge, haezi elewa, haisikia asikiangi.
Okay, Auka, you know siwezi kaa hapa kwako sana. Yes, MC Chris, we do know you are currently in a bonfire and you're supposed to replace a Batalisha spot. And me personally, I'm not for your spot. I'm really voting for you. So just know that I'm for you and please keep up your good work, okay? Period.
So we ulijuaje?
Yeah, and he's being signed by Nani, yeah, to take up Nani Babatalisha spot.
Ndio nakuuliza, did you get that information from?
Yaani, wacha nikwambie kitu moja Auka, kama hujaijua Delulu. Unaona huyu mama akijuanga tu juu akileta shida. Matalisha, kama ulituma pesa ilikuliwa. Kama huko onyeshwa shida yako, tafuta mwingine. Sasa ni nini shida? Wacha ushenzi wewe.
Lakini Peter, Chris amekuwa mtu wako all along jameni.
Lakini pia huyu mama lazimu sasa lazima tu ataje babatalia.
Sio amekuwa mtu wako. Sio amekuwa mtu wako all along.
Pata anakuwa wangu, akishuka anakuwa wa mwingine, si ni malaya tu.
Sasa amekuwa delulu.
Na kwani wewe mwenye anaonyesha $50 utulie wewe, onyi kila mtu atadinyana. Wewe sikiza wewe 7K. Sasa iko unakuwa na simu wewe. Yaani wewe ukisikia tu Baba Talisha ametajwa unakimbia kama kichaa. Wewe ni kama kiwete, huwezi kanyangia story. Kino wewe.
Auka, I have only have two issues with two friends of mine.
Yes. Yeah.
I only have an issue with the Big Daddy and Menasi.
Menace.
Kwa sababu hao ni marafiki zangu, we are mutual friends. Na anytime, I mean, wewe akipanda kwa ananitusingi, lakini bado wanampea platform. So hakuna difference yako na Min Wuoi. Nikipata Min Wuoi akinitusi yako, there's no difference between me and Min Wuoi. Mimi anitusi, lakini aachane na wazazi wangu, aachane na mama yangu, aachane na kila mtu. Mimi sina shida, lakini kama wewe unampea platform, unatulia na mute ndio anitusi, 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 anitusi. There's no difference between you and going forward, and categorically, and I respect her. My mom,
Chris, there's a comment. There's a comment imerudiwa hapa mara mingi.
kidogo kidogo,
So then I'll talk about the comment.
she's a woman, I am is a woman. I duly respect her. Next time she insult my mom, it will be worse. Tuheshimiane, nitusi, aniite kila kitu, lakini kama mtakuja kuni crucify up because of what I will do next, to be heshimiana mahali matusi imefika kwa mama yangu.
Chris, there's a comment kidogo tu kolo.
Prime Minister.
There's a comment imerudiwa hapa chini as you talk. Imerudiwa hapa chini multiple times that Min Wuoi at some point best that analipa Brolin ampatie hapa mara mingi. It's been running. Confess that analipa Brolin ampatie information about wewe.
Kweli kweli, kama Brolina alimpatia information, si atoe evidence.
Yes.
Kwani unapeangwa information bila evidence? Si atoe evidence.
Sawa sawa.
Hii TikTok tusikange tu kila mtu anasema huyu alifanya hivi na evidence. From now henceforth, I think I'm the cheerleader wale watu ambao wanasema kama uko kushinda ukisema alifanya, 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 toa evidence. Simple. We respect you with evidence. Si kuongea tu kuharibia mtu bra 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 bra, toa evidence.
Prime Minister.
Yeah. Please follow, this is my backup. Pia account yangu pia hizo vitu nimeonyesha ni kama Rambo. Hebu mfollow hii account yangu iko kwa big screen. Please. Haya.
So hamjambo kila mtu. Kuna tu vitu mbili sisi wote tumesahau. MC Chris, for clearing the air is anything to go by. I think as far as you are talking about Min Wuoi, you will clear the air more than 1 million. This is a woman who needs public attention. She is happy 5,000 and something people are discussing her. So, oh, sijui clearing the air, clearing. With Min Wuoi, you can clear the air until completed. I mean depleted. Kwa hivyo, the only thing you with Min Wuoi is to ignore. Because kikulacho nini, sijui kiko kwa kinyasa yako. Sijui venye wana kiko kwa kinyasa ya Chris.
Kikulacho kiko kwa kinyasa yako.
Kikulacho kiko kwake. So whatever Chris is doing, kwani Min Wuoi anajua Chris alisijiwekewa nini wapi, sijui anajuanga wapi. He's in the US, whichever country. He's in Kenya. So it means your circle, including those you cannot imagine, unfortunately are giving information. Hakuna kitu ati oh tunadanganyana hapa sijui oh. Number 2, Min Wuoi si mtu wa kutisha na kumwanika. Kumbe Min Wuoi tumeona TikTok, yeye mwenyewe anapanuanga kwa live camera. So sio mtu wa sijui utaanika sijui nini. The only thing is nyinyi ignore Min Wuoi. Na hiyo sako yake yote nampea. As we are here to give without those boundaries.
My friend, you guys will be clearing the every day until she's mpaka watarnish jina kabisa. Because akona watu wanafanya, kuna marafiki, some of them are your friends, you know them even, ni ile tu huwezi wataja hapa juu unaogopa urafiki itakunini. For whatever reasons unaogopa urafiki. Okay? Then kuna mtu anyway. Thank
Wow. So Chris, this lady claiming that over a million to ali in a period of kwa well, hii period alikuwa anajidate, alikuwa kwa hiyo mapenzi peke yake. Alitumia kababa pesa ngapi? Approximate.
Kutuma haina issue kwa sababu nataka wewe kitu moja, auka.
Yeah.
Ukipenda mtu lazima akubali. Ni ukweli ama ni uongo?
True.
Si ushaikatia mtu
Yeah.
watu 5000, watu 5000 ndio akupende, na akikukataa akona reason zake, na hivyo ndivyo nilifanya. Alinipenda akafanya kufanya, sikuwa take advantage yake, na ningependa ningetake advantage yake. I never did that. Sikumtaka. That's the essence. Mimi niambia ati msemange bibi ati bibi ya Chris anainua mikono process ya kukataa.
Please.
Sasa hiyo kumkataa ndio hiyo.
Juzi kwa
Kenya alinitumia ni mimi nilipenda.
Follow my backup here.
au juzi kwa live ya Minasi na asikia
Follow my backup.
Na kidogo tu Collins, wacha niongee hii.
anaitwa Minasi.
Hii mambo ya pesa mnasema ati nilitumia. Hakuna kitu ati ya mtu aliamka asubuhi akakutumia 1 million. Na amekuwa hapa for the last like 8 months. Mtu anakupata kwa pay bill analipa. Unafanya nini leo? Anafanya. Kidogo kidogo nimetumana vitu fulani zinaletwa. Unaenda na huko nje huko na mabishi zako, waitishia waitishia na waitishia, analipa. Hiyo ilikuwa tu kama shukurani ya dhabihu ambayo mtu anafanya, and I don't have any against issue about that.
Honesty. Haya yote Min Wuoi alikuwa anatuma na yeye ndio akaenda hapa na kutumia video kuwa mtumia mricha ama anything. Yani yeye alikuwa anafanya tu.
Mimi siwezi, akili yangu ina sharp. Consciousness yangu inakuanga sharp. Tumia anything la yangu hapo Magda anaweza kuambia
So hukuwa pale juu kule kwa Nancy ulikuwa na kule kwa Nancy tumeenda. Lakini kwa Min Wuoi there is nothing. Zero.
Alisema Min Wuoi walikuwa wanapiga video call na Chris wakioga.
Hakuna. Hiyo ni tu kama story za zenye anaongea tu. Hata tulikosana siku moja. Wacha niangalie hiyo message saa hizi akinipigia makelele, which kind of a man are you?
Okay.
You cannot show me your nakedness. Wacha nikuonyeshe.
Okay.
Yes, yes.
Guys, follow my backup.
If there's that kind of a text, then you it explain everything. If there's that kind of a, then that will have shut up everything. Or rather shut down everything. Yenye na juu, okay.
Guys, follow this account.
Yeah, follow Dragonfire. Because between Chris na Nancy, there's a lot that they exchange, both parties. But between Chris na Min Wuoi, it's just a one-sided thing, financially and in terms of nudes. Sisi tuko ba.
You know, I think one thing.